Mambo?
Poa kabisa.
Uko fresh? Umewaka, umependeza mama, na ni safari tu.
Asante.
Kwanza nakuona tuongee kuhusu safari leo. Umeonaje na umechukuliaje mwaliko leo kwenye ziara kama hii ambayo wasanii mnaelekea Morogoro? Tuko pamoja kushuhudia ujenzi wa reli ya kisasa kabisa.
Ni mzuri sana na nimefurahishwa kwa sababu mimi kama mimi ni mara kwanza kupanda treni. Sijawahi kupanda tangia nizaliwe. Ya, kwa hiyo ni kitu kizuri sana. Na pili pia kuhusu pongezi kubwa, yani kutoa pongezi kwa serikali yetu. Umeelewa? Kwa sababu jinsi gani imeonekana kwamba tunalipia ushuru na ushuru wetu unafanya kazi. Umeelewa? Kwa hiyo ni maendeleo makubwa. Ningependa kumpongeza Mheshimiwa Rais pamoja na Makonda, umeelewa, kwa support kubwa. Ni kazi nzuri sana, ni kwa muda mfupi sana. Tangia rais wetu apate bado muda wake haujaisha, lakini maendeleo mengi ni mengi zaidi. Kwa hiyo ni kitu kizuri sana na sisi tutakuwa tunajivunia, unajua, kwa sababu tunasafiri tunaenda nchi za watu, umeelewa, unaona treni nini, lakini ukiangalia treni yetu sisi alikuwa imekufa. Lakini ni kitu kizuri.
Treni inakuja na treni ya umeme ya mwendokasi, na mkuu wa mkoa aliwaambia pale sasa hivi wasanii mnaweza mkawa mnafanya hata shughuli zenu nje ya mkoa wa Dar es Salaam na kurudi kwa haraka. So far unafikiri italeta impact gani kwenye industry so far?
Italeta impact kubwa kama tukiwa tuna vitu vyetu ambavyo tunaweza kuvitangaza kwa wepesi kama hivi. Inakuwa ni vizuri kwa sababu na sisi tunajivunia cha kwetu. Umeelewa? Kwa hiyo ni kitu kizuri sana. Kwa mimi upande mimi na wasanii wenzangu wote nadhani kwa tumefurahi sana. Yes.
Umekuja peke yako leo, alafu mkongwe kabisa, star mkubwa Ray simuoni, yuko wapi?
Imetubidi tupeane nini majukumu kwa sababu mtoto bado ni mdogo, anahitaji uangalizi zaidi. Mtoto bado ni mdogo, anahitaji uangalizi zaidi. Kwa hiyo umeambia hii hapa tunagawana baadhi. Kuna vingine inabidi aonekane yeye, vingine aonekane mimi. Kwa sababu mtoto anasoma, atakuwa akachukuliwe shule na vitu kama hivyo.
Wewe unazungumzaje uvumi ambao unaendelea watu wakisema nyinyi mmeachana, unauchukuliaje?
No comment.
Kitu gani upendi kuulizwa kuhusu mahusiano yako?
Maisha yangu mimi na familia yangu, watoto wangu, huwa napendelea sana niulize kuhusu kazi, lakini kuhusu maisha yangu private sidhani kama yana faida kwa watu, japokuwa mimi ni star, umeelewa, lakini sidhani kama ni muhimu sana. Watakuwa waniforce sana kuniuliza kuhusu kazi zangu. Chuchu mbona hutoi kazi? Chuchu mbona huonekani kwenye tamthilia? Chuchu mbona hivi? Kwa hiyo wanakuwa wananipa mimi, wananipush kufanya kazi kwa bidii, lakini wanapouliza nani maisha yangu, hamna kitu ambacho siku zote kiko straight. Haijalishi niko kwenye mahusiano mazuri au niko kwenye hard time, lakini umeelewa? Yaani sidhani kama ina faida yoyote. Ni vizuri nataka kujua, lakini sio deep sana kama hivyo wanavyoforce. Kwa sababu mtu mwingine anakuuliza swali tofauti ili ulijibu ile CV yako iweze kuharibika. Yeah.
Safi, wewe ni miongoni mwa wastaa ambao kidogo mna inspire watoto wa kike wengine kwa uzuri wako, muonekano wako, the unajiweka. Tulikutana siku moja ukaniambia wewe mtoto wa Kichuna wa Tanga au sio? Unajikubali. Hizo nimeona umeweka dread kichwani. Kuna watu sasa hivi wananunua dread za mtu anaweka kichwani. Hizo ni za kwako au umezitoa wapi?
No, sio za kwangu, ni artificial. Nimependelea tu kubadilisha look ya mwaka huu kwa muda, yes. Unajua lazima badilike, badilike, yes.
Hizo ni fake za, yani ni fake ama original, kwa maana ya kwamba umenunua za mtu kichwani au umezichukua tu za kutengeneza fake?
Hizi ni za mtu nimezinunua.
Oh.
Yeah.
Kwa hiyo unapandikiza zinaendelea kukua kama kawaida.
Mimi naweka tu kwa muda. Sitoweka siku zote hivyo. Nilikuwa na mtu na kuonekana na look ya design kwa kipindi hicho.
Hivi mtu kama hivi akitaka kuuzia dread kama hizi bei gani kwa mfano? Umenunua shilingi ngapi?
Mimi sio mtu wa kutajaga mabei, so siwezi.
Yaani huwezi kutaja bei.
Nitamuunganisha na mtu ambaye amenitengeneza hivi, Tattoo-licious, ndo anaweza kutengeneza hii style ambayo kama hii ya kwa hiyo watapanga bei pale, kwa sababu kila mtu na style yake. Unaweza kuwa unataka kama hizi lakini fupi, kwa hiyo atapata details zote hapo.
Kitu gani kikosekana kwenye urembo wako kinakufanya usiwe comfortable kabisa?
Kwenye
Kitu gani kikosekana kwenye swala la kupendeza waga kinakufanya usiwe comfortable?
hamna, mimi huwa niko simple. Mimi vyovyote vile.
Chakula gani uli?
Hamna kitu ambacho kitanikwaza, eh?
Chakula gani uli?
Chakula ambacho sipendi ni kimoja tu. Sipendi nini? Boga, no viwili, boga na ile ya nini ile vidoti vidoti inaitwa nini? Kama boga hivi.
Maboga.
Ni boga na nimeisahau, kuna vitu siwezi kuvila yani. Ni kila huwa na si enjoy. Bas, lakini vingine vyote nakula. Ugali
Hivi unajua kupika kweli sasa?
vibaya mno. Vibaya mno.
Hata huyu anajua kama mimi najua kupika. Alishakula chakula changu, aulize Bongo Movie nzima karibia nilioalika wanajua taste ya chakula changu. Niko vizuri.
Chuchu, mimi nashukuru sana kwa muda wako.
Poa.
One love.
Kuwa karibu na matukio ya burudani, gossip, lifestyle, michezo na mengine ya kufurahisha kwa kujiunga na SNS Sparking Conversation.